Kuhusiana na mchezo tumeangalia kwa dakika 90, hatujapata matokeo ya ushindi. Tuambie kiufundi zaidi ilikuwaje?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Of course tumeingia na first half ilikuwa tension kwa wachezaji. Unajua mechi ambayo kila mtu anataka kushinda, sio hasa za nyumbani. Tulikuwa tunacheza kwa pressure kubwa. Tucheza vizuri first half, lakini nafikiri tumerudi second half. Tumejaribu kurekebisha yale ambayo yalikuwa yanaonekana. Tumefanya more attempt, tumejaribu create nafasi hatukuweza kuzitumia. Tunarudi turudi kwenye ubao tena, turudi kwenye ubao, turudi kwenye pitch kwa siku chache zilizobakia tuhakikishe kwamba tunarekebisha yale ambayo yametokezea, na what I think tutacheza vizuri na tutapata matokeo hata wewe.
Unadhani nini kimesababisha labda nafasi ambazo zinapatikana zisitumie vizuri na wachezaji?
Lack of concentration cha kwanza, lakini hii timu ni mpya, tunajaribu kuiunga. Nafikiri tuna siku mbili tunafanya mazoezi, kwa hivyo tunahitaji combination ya kutengeneza timu, inataka time, tunahitaji combination na naamini, lakini what I'm happy wamejaribu kuadapt haraka haraka. Kwa hivyo nafikiri kuna mambo machache tunaweza kuyarekebisha, na what I believe that next game tutacheza vizuri na tutapata matokeo popote pale.
Kocha, tuliona umeanza na mfumo wa 4-3-3 na baadaye ukachange kwenda kwenye 4-4-2. Upi ulikuwa ugumu wa kuwafungua Sudan Kusini? Na nini ipi kuelekea kwenye mchezo unaofuata
Nafikiri walikuwa wanacheza more defend, more deep. Ilikuwa sio rahisi kuweza kuwafungua, wana stick zaidi kwenye goal lao pale. Tukajaribu kucheza 4-4-2 ili tuwe wide, lakini bado haikuwa nzuri, lakini ilisaidia kwa sababu tulipata nafasi. Kwa hivyo kwangu mimi ni timu mpya, mimi sijawahi kuona anacheza. As long as nimeona leo, I'm happy nimewaona na naamini kwamba tutacheza vizuri katika mechi inayofuata.
Kwa sare hii tasa ya 0-0, unadhani wapinzani walikuzidi wapi?
Mimi naona walikuwa so deep tu. Mimi sikuona kitu ambacho walioweza kutuzidi. Tulikuwa tuna manage mpira kati ambavyo inawezekana. Tuna build up kutoka nyuma mpaka tunafika mbele. So I'm happy kwa wachezaji wangu. Kwa hivyo mimi nafikiri kikubwa ambacho walichokuwa kinaonekana wao walikuwa katika more deep, walikuwa so defensive.
Tukizungumzia katika safu ya ushambuliaji kidogo imeonekana kuwa kama ina changamoto hivi. Labda kwa upande wako umeliona na utaenda kulifanyia kazi?
Nimesema mapema narudi kurudi kwenye ubao, sio? Nimesema tumecreate nafasi hatukuweza kuzitumia. Moja ni changamoto hiyo, sio? Mimi naamini kwamba tukipata muda zaidi tukitrain for few days tunaweza tukabadilika.
Basi neno lako la mwisho kwa Watanzania unawaambia nini kuelekea mchezo wa marudiano?
Waendelee kutusupport kama kawaida yao. Tutatengeneza mpira mpya, tunatengeneza timu mpya. Nafikiri kubuilding timu inataka time, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri waendelee kusupport kama ambavyo support, na tutaenda kupigana wewe kati ya uwezo wetu kuhakikisha tunapata result wewe.
Shukrani sana. Vipi?
Fresh kaka.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, mchezo umemalizika 0-0. Kwanza kwa upande wenu nyinyi ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa ni mgumu, nafikiri watu wengi walikuwa hawategemei kama utakuwa hivi, hasa wachezaji. Ukiangalia wachezaji wengi sio wazoefu na timu ya taifa, kwa hiyo wana pressure. So mechi ilikuwa ni ngumu, tutajipanga katika mchezo unaokuja. Timu haina muunganiko mrefu na sisi tumekaa siku mbili tu camp. Tuko kila
Unadhani Sudan waliwazidi wapi sana?
Hawajatuzidi, mchezo ulikuwa ni wa kawaida, ila sisi ukiangalia timu yetu ni wachezaji wengi ni wageni, umeona? Hawana uzoefu na timu ya taifa, kwa hiyo kila mmoja anajaribu kucope kutokana na muda ambao tumekaa. Tumekaa siku mbili, lakini tutajitahidi kwa sababu tuna siku mbili tatu za kuweza kujipanga ili katika mchezo unaokuja, kwa hiyo tuna imani tutafanya vizuri zaidi.
Novatus, wewe unaonekana si mtu ambaye katika michuano hii hapa umeshazoeleka kabisa, michuano hususan katika michuano za timu ya kimataifa. Labda uzoefu wako katika mechi ya marudiano utaenda kufanya kitu cha namna gani na kuhakikisha timu yetu ya taifa unaenda kupeperusha bendera ya timu yetu ya taifa Tanzania?
Kila mmoja anajituma kutokana na kuilinda bendera ya Tanzania na kuipambania nchi. So mimi tunaamini kila mchezaji anatamani timu ipate matokeo. Hata leo nahisi kila mmoja ameumia kutokana na matokeo tuliyopata, tukategemea kupata matokeo kama haya, lakini katika mchezo unaokuja na mimi tutafanya vizuri zaidi kwa sababu kila mmoja kaumia na nahisi kila mmoja ataonyesha moyo wa kuumia katika mchezo ili tupate matokeo. Hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
Neno lako sasa la mwisho kwa mashabiki wa Tanzania.
Wazidi kutuvumilia kwa sababu tunapambana. So tumshukuru Mungu tutafanya vizuri katika mchezo.